Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi ash-sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyunal karim. Wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Waislam, sura hii Suratul Fatiha ni sura inaitwa Sab'a al-Mathani, sura yenye aya 7. Sura hii utakapokuwa unaisoma mara kwa mara, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila herufi moja ya sura hii Allah anakulipa thawabu. Sasa ukisoma Sura Al-Fatiha kila siku, alhamdu peke yake kama nilivyosoma mimi hapa, basi thawabu zake utakazozipata ni nyingi sana. Wallahi lazim, laiti kama ungekuwa unajua kusoma Qur'ani unapata fadhila kubwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, usingeacha kusoma kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye hadithi, iqra'ul qur'ana fa innal qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqulu ya rab innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu. Mtume anasema iqra'ul qur'an, someni sana Qur'an, jitahidini kusoma Qur'an. Fa innal qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu hii Qur'ani itakuja siku ya Kiyama itawaombea wale wote watu waliokuwa wakiisoma hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itasema kumwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'uhu lahu, hakika huyo mja wako nilikuwa na mnyima usingizi usiku halali, mchana anaacha kazi zake ananisoma mimi tu Qur'ani. Fashaffi'uhu lahu, msamehe madhambi yake mja wako. Fayushaffi'u Allahu lahu, Allah atakusamehe madhambi yako, atakuingiza peponi katika Jannatul Firdaus al-Ala utakapokuwa unaisoma Qur'ani hii. Usiache kusoma Qur'ani hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atujaze khair inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie wewe Qur'ani uone soma kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Usiache kufuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.